Hapa JULIUS NYERERE Hydro Power Plant. Nitakuomba kwa heshima kubwa utamuongoza mgeni wako Prime Minister from Arab Republic of Egypt to pull the curtain left and right. So Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nita count down 3, 2, 1. Makofi mengi na vigelegele Tanzania oye!
Picha inayofuata anabaki Mheshimiwa Rais,
Kituo cha kuzalisha umeme cha JULIUS NYERERE megawati 2115 kimezinduliwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 22 Agosti 2026. Makofi mengi sana tena.
anabaki Mheshimiwa Rais, makamu na waziri mkuu, wengine wote wanaondoka, wanakuja.
Nitaomba Mheshimiwa Rais uridhie picha kumbukumbu, ubaki wewe Mheshimiwa Rais, Waziri Mkuu wa Egypt na Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na pamoja na Waziri Mkuu wa Tanzania. Asante. Picha inayofuata Mheshimiwa Rais na Waziri Mkuu wa Egypt. Waziri Mkuu wa Egypt na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba wakuu wa vyombo tafadhali, wakuu wa vyombo, wakuu wa vyombo, wakuu wa vyombo. Mheshimiwa Makamu wa Rais na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na wakuu wa vyombo, tunaomba tuende upande wa pili. Upande wa pili wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tutaomba wakuu wa vyombo wengine 5, 5, 5 to 6, 5 to 6. Waziri wa Nishati upande ule ili to balance. Asante, nitaomba picha inayofuata baki Mheshimiwa Rais peke yake. Waheshimiwa viongozi, makamu wa rais, waziri mkuu na viongozi wote, tunaomba tutangulie kwenye eneo kwa ajili ya kukata utepe. Please, may I call Dr. Adesina? May I call Dr. Adesina, please? Okay, naomba waziri, naibu waziri, katibu mkuu wa Wizara ya Nishati baada ya Adesina, baada ya tunaomba hiyo picha kidogo tusogee hivi tuweze kupata. Yeah. Asante Dr. Adesina, naomba wizara, katibu mkuu, naibu katibu mkuu na mkurugenzi mtendaji wa Shirika la Umeme Tanzania TANESCO. Tunaomba kule pembeni tuache nafasi tupate picha nzuri, eh? Tuache nafasi. Yeah. Twange mkurugenzi mkuu wa TANESCO. Yeah, tunaomba hiyo waziri, naibu waziri, katibu mkuu, naibu katibu mkuu kama yupo.
Mwenyekiti wa bodi ya TANESCO kama yupo. Mwenyekiti wa bodi ya TANESCO tafadhali. Mwenyekiti wa bodi ya TANESCO upande wa pili kule, upande wa pili. Asante. Mheshimiwa Rais, tukio linalofuata ni kwenda kukata utepe katika jengo hili la mtambo ambalo linaitwa Power House. Naomba watu wengine wote wakae pembeni, tumruhusu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aweze kutembea katika zulia lililoandaliwa. Asante. Kama picha imekaa vizuri. Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Nje, tunakuomba uende pamoja na Naibu Waziri Mkuu Mheshimiwa Doto Mashaka Biteko, Naibu Waziri Mkuu mstaafu Mheshimiwa Mashaka Doto Biteko upande ule wa pili. Asante Mheshimiwa Rais, nitaomba kwa heshima kubwa aliyoandaliwa aweze kusogeza kifaa maalum kitakachotumika kuweza kukata utepe huu. 3, 2, 1. Makofi mengi na vigelegele. Tanzania oye! Mheshimiwa Rais, huku ndiko umeme unakozalishwa. Tunakuomba kwa heshima na taadhima uweze kutembea kwenye jengo hili ili uweze kujionea namna umeme unavyozalishwa. Nitaomba tuachie nafasi, tuwape nafasi waheshimiwa viongozi, Mheshimiwa Rais pamoja na viongozi alioambatana nao.
Je, wewe ni mwanafunzi uliyemaliza form 6 au diploma na unaifikiria mbali? Je, azima yako ni kusoma katika chuo kikuu cha kimataifa na kupata uzoefu wa dunia nzima na kufungua fursa zisizo na mipaka? Eurasia iliyosajiliwa na TCU ni mshirika wako unayemwamini hapa hapa Tanzania. Sisi ni wataalamu wa kuunganisha wanafunzi wa Kitanzania wenye malengo na vyuo vikuu bora na kozi bora zaidi duniani kote, kuanzia China, India, Malaysia, Canada, UK na kwingineko. Tunatoa mwongozo wa kibinafsi kwa kila hatua, kuchagua kozi sahihi, kurahisisha maombi, kupata scholarships na hata kusaidia masuala ya visa. Usiruhusu ndoto zako za kusomea kozi unayoipenda zibaki ndoto. Tembelea Eurasia leo usomee kozi sahihi ya ndoto zako. Tupo Sky City Mall, floor ya 4, barabara ya ardhi, karibu na Mlimani City. Na kwa Dodoma tupo karibu na ofisi za mkuu wa mkoa. Kwa mawasiliano zaidi 0765 627 770 au 0663 482 323. Eurasia, tutakuunganisha na tutakusimamia.